Karibu, hakikisha kwamba umesubscribe kupitia hapa Dream Online TV ili kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimetufikia hivi sasa. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu. Nimerejea tena mara baada ya kupotezana kwa muda mrefu, majukumu kadhaa ya kuendelea pia kuliendeleza taifa letu la Tanzania na mengine tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi, imani yangu kubwa ni kwamba unaendelea kuzipokea taarifa hizi. Winga kutoka Senegal, Pape Ousmane Sakho amewagawa mabosi wa Simba mara baada ya Waarabu kutoka Sudan ofa ya donge nono ili kumng'oa Msimbazi. Mabosi wa Simba wamepokea ofa ya dola 600,000 sawa na bilioni 1.3 kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan ikimhitaji Sakho, lakini historia ya kilichotokea mara baada ya kuuzwa kwa Louis Miquissone pamoja na Clatous Chama mwishoni mwa msimu uliopita imewafanya wagawanyike katika kutoa uamuzi wa kuruhusu au kutokuruhusu nyota huyo kuweza kuondoka. Habari za uhakika ambazo tumezipokea na tumezinasa zinasema kuwa baadhi ya viongozi wa Simba wapo tayari kumwachia nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 waliyemsajili msimu huu kutoka Teungueth Football Club ili kupata fungu hilo nono la wa Sudan, wakiamini zitatosha kuwapatia wachezaji wengine mahiri watakaoziba pengo lake. Hata hivyo, vigogo wengine wa Simba wanaonyesha kutokuwa tayari kumruhusu Sakho aondoke kwa hofu ya kuvuruga kikosi chao na kukosa mbadala wake kama ilivyotokea mwaka jana walipomuuza Louis Miquissone Al Ahly ya Misri na Chama kumuuza RS Berkane ya Morocco, japo Mzambia huyo alirejea katika dirisha dogo na sasa ana mabao matatu ya ligi kuu. Kuna ofa kiasi cha dola 600,000 imekuja kutoka timu moja ya nje ikimhitaji Sakho, lakini klabu inasisitiza kumuuza kwa kuogopa kisije kutokea kama kile ambacho mwanzoni mwa msimu huu mara baada ya kina Chama kuondoka, ilisema chanzo hicho cha ndani kabisa ya Simba. Lakini wapo wanaotaka aruhusiwe kuondoka kwa vile nafasi anayocheza ya winga ina wachezaji wenye kuimudu vyema. Pia upo uwezekano wa kumtumia ama kutumia fedha za mauzo yake kusajili wachezaji wapya. Kwa sasa kuna mawinga wengi Afrika, tena klabu isingetumia gharama kubwa. Ukifuatilia pia meneja wa klabu ya Simba ya mawasiliano, meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali, ambaye alikiri ni kweli klabu hiyo imepokea ofa hiyo na haikuwa kwa ajili ya dirisha lijalo la usajili. Ofa iliyokuja klabuni ilitoka Al Hilal kwa kiasi cha dola za Kimarekani 600,000 ikimhitaji Sakho, lakini wao walitaka uhamisho huo ufanyike Aprili mwaka huu kwa vile ndio ulikuwa muda wa dirisha la usajili huko kwao. Hatukuwa tayari kumwachia kwa kipindi hiki kwani ligi bado inaendelea na dirisha kwa hapa kwetu litafungwa ama litakuwa pia limefungwa, tusingeweza kupata mbadala wake, ili tuliwaambia tupo tayari kuwauzia ligi ikimalizika, jambo ambalo pia hatukufikia mwafaka. Lakini kama wakija tena baada ya ligi kumalizika, milango ipo wazi, na sio wao tu bali timu yeyote ambayo itakuwa tayari kuweka kiasi kile ambacho tunakihitaji. Sakho ni miongoni mwa nyota wanaofanya vyema katika kikosi cha Simba msimu huu, hasa katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba imetolewa katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mashindano hayo nyota huyo pia amefunga mabao mawili dhidi ya ASEC Mimosas na RS Berkane ambayo yote yalichaguliwa kuwa mabao bora ya wiki. Sakho mwenye bao moja katika ligi kuu alijiunga na Simba Julai mwaka jana akitokea Teungueth ya Senegal ambako alikuwa mchezaji bora wa msimu uliopita huko kwao. Hiyo ndo taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa inasambaa kwa hivi sasa, ikiwa ni ofa iliyowekwa dhidi yao na Al Hilal Tripoli. Simba wako tayari kuweza kuona kitu gani ambacho watakifanya kwa dola hizo 600,000 za Kimarekani sawa na bilioni 1.3 za Kitanzania, yani bilioni 1 na milioni 300 ndizo ambazo zimewekwa mezani, na Simba watakuwa watatazama kile ambacho wao wataona kwao kinafaa zaidi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja, kisha mara baada ya hapo nikakujuza taarifa zingine baadaye na mwendelezo wa yale yanayochukua nafasi, licha ya kwamba yeye Sakho ni miongoni mwa wachezaji watatu walioko kwenye future ya Simba, kwa maana ya wachezaji watarajiwao kwenye kikosi cha Simba cha mwendelezo msimu ujao na misimu mingine ijayo, kutokana na umri wake ni miaka 25 pekee. Yuko yeye pamoja na Peter Banda, lakini pia Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na inadaiwa kwamba huenda wakawepo kwenye Future ya Simba ya muda mrefu zaidi. Mimi Kevin Novot, niambie unapatikana wapi, unanifuatilia ukiwa maeneo gani, usikivu ukoje hapo, na moja kwa moja pia nitakujuza taarifa zingine mbalimbali za kimichezo. Endelea kuwa nasi, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi. Taarifa hizi ni haki na halali kwako.